Kwa mimi namuelewa sana bwana Mwijaku.
B imelala pale.
Ah, kwa B Asumani.
Umekataa au?
Ah, sijui maana unajua kwenye kujenga bana, mhusika ndo ana mahesabu kamili.
Kwa hiyo wewe Ally B kwa mtazamo wako.
Inawezekana yeye B yake amepigwa na mafundi. Yaani kwa hiyo inawezekana kabisa kwa sababu inategemea, yani kusema B inawezekana kwa sababu gani? Mafundi wanaweza wakawa wamempiga. Asumani ni sema mnafiki Mwijaku ndugu yangu. Nasemaje? Imefika B ile nyumba.
Imefika. Yes, bana, niko na mshikaji wangu leo DJ Ally B, mmoja kati ya ma DJ ambao pia sasa hivi Bongo tunaweza kusema ni anawakilisha vizuri sana. By the way, pia 2023 imekamilika vizuri sana. Ally B, misosi misosi inaendelea. Sasa hivi umeshakuwa mwanaume wa Ally B.
Ah bana, sema. Ni ufua yani mwanaume mzima kula vitu hivi, lakini ni watu tunafanya nao kazi, so sometimes I have to support them no matter what.
Lakini wanasema bana, ukionekana hivi kama sisi, watu wa Moshi hivi wanasema Ally B vipi tena bwana, kitu cha kiepi inakuaje bana, chali yangu bana, hizi mambo bwana.
Ni kweli, lakini tafuta hela man, achana kutafuta hii ni hela Arifu. Kama una hela huwezi enjoy.
Huwezi enjoy kitu uongo.
Kabisa. Kweli sio masiara.
Hivi Ally B unalala saa ngapi kwanza?
Mwanangu mimi hapa nategemea kwa mfano Jumatatu mpaka Alhamis huwa nalala saa 4 hivi nakuwa niko kitandani.
Kwa hiyo siku za weekend saa 4 ndo naingia kitandani.
Siku za weekdays, lakini weekend inategemea kama nina kimeo nitachelewa kulala, lakini kama sina kimeo nitawahi kulala.
Okay. Wewe unaongea na daktari wako kwamba bana, mimi this week nitapiga kazi lakini hii wiki na relax. Lakini kama hii wiki ya kazi afu kama kichwa kinaniuma hivi kutokana na labda sijalala.
Mimi nitakuwa mwongo. Unajua sio Watanzania wengi hatunaga yale mambo ya kuwa na doctor, which is very important kwenye swala la afya, lakini Mungu akijalia kuna doctor ambaye yani doctor ambaye huwa ananifanyia follow up. Kwa hiyo nilikuwa na shida yoyote namwambia wife hivi madogo. Yeye ndo anajua historia ya familia nzima. Kwa hiyo in case najisikia vibaya hivi nampigia simu ananiambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yes, just like that.
Inafikiria unachoka, unasema bana, mimi bana this week mimi sitaki kufanya kazi, nataka ni relax kidogo na familia yangu, nikae na mama Simba, tupange mipango ya maisha, mtoto anaenda shule na nini.
Mimi hapa I'm a hustler. Hustlers will never tired at all. Mimi bado nataka kufanikiwa, nataka niwe tajiri. If you want to be rich nigga, bro, wacha kuweka mentality ya kupumzika. Bro, mimi hapa kuna siku nilifanya kazi mpaka nikataka kuanguka. Na bado wakati wa kwenye hiyo harakati ya kuanguka nikanunua Red Bull na nikatoboa. Kesho nilikuwa niko kwenye show, yani hiyo siku nilifanya show 6 siku moja.
Na uko kwenye mashine au?
Hiyo show ya 6 hiyo na niliperform vizuri. Kwa hiyo nilichokuja kugundua ni nini, wakati nimepiga show zile 4 nikawa najisikia nimechoka sana, nikaona siwezi, lakini sometimes mwili unahitaji kusukumwa ili uweze kufikia malengo. Ukifuatiliza mwili sana sana. Mimi hapa kuna mahali fulani niliajiriwaga, ilikuwa nakumbuka nilikuwa nafanya kazi Maisha Club. Sijawahi kuwa na hofu, sijawahi kupumzika, sijawahi kuwa na excuse.
Jumatatu, Jumatatu.
Ilikuwa naingia Jumatatu, tuingia Jumanne kazini mpaka Jumapili. Sijawahi kuwa na excuse. Eti naumwa. Sijawahi. So hiyo ndo sababu, ndo chachu ya mafanikio. Kwa hiyo chachu ya mafanikio inatoka kwa ule kijana ambaye tayari ana ule uthubutu, ana excuse. Kwa hiyo ni mimi Asumani, siwezi kuchoka hata iweje.
Noma sana. Sasa wale washikaji zetu asubuhi tunaamka saa 4, tunampigia simu bana, hela umeme bwana wangu na nini na nini. Ally B anakuambia hataki kulala.
Nikwambie kitu kimoja. Kwanza kuzaliwa mwanaume, majukumu lazima. Kuna wanawake wamepewa majukumu na wanaume ambao wanaume wamekimbia majukumu yao. That is very bad. Kwa upande wangu mimi napokea simu nyingi sana za wanangu Wananitoboa, wanipiga vibomu wengi sana. Alafu nikiangalia kuna wengine walishanikaziaga, kuna wengine ambao nilikuwa nafanya nao kazi makompyuta, na naona ile cycle yangu yote ya ma DJ wale ambao nilikuwa nao zamani, naona baadhi kuna yani, naona yani kuna ugumu fulani hivi wanao, hawajatambua kama kinachonifanya mimi niwepo hapa ni juhudi zangu binafsi, sio kwa ajili ya kusukumwa. Kwa yoyote yule ambaye anategemea kusukumwa, kuna mahali fulani watu watafika watachoka kumsukuma. Asipoweza kujisukuma mwenyewe, mwishoni atakuja kuomba msaada. Yeah.
Sawa. Hivi nani alikwambiaga uje da? Tusingekaa tu Moshi hivi labda tukapiga mishi zetu pale pale Moshi, labda Ally B jina lingekuwa kubwa tukatoboa tu hapo hapo.
Mimi nilikuwa naamini nikija Dar, kwanza nilikuwa naamini nikija Dar lazima nitoboe. Cha kwanza, afu cha pili nilikuwa naamini nikija Dar lazima nifanye kazi Maisha Club. Kwa hiyo nilikuwa namuonaga Hyperman HK na DJ Omi Crazy kwenye YouTube. Naona nasema mimi nikienda Dar es Salaam naenda zangu kufanya kazi Maisha Club. Na nilichoamini penye nia pana njia. Why? Kwa sababu kile kitu ambacho unakifikiria ndicho kitakachokuja kuwa. Ukiwa unamwamini Mungu na unamtanguliza Mungu. Ukiwa unamwamini Mungu na unamtanguliza Mungu, inakusaidia wewe hapo kuwa na maamuzi sahihi na kujua ni nini unaenda kukiamua kwa wakati huo. Yeah.
Hali umejipata. Na kwenye juzi kati bana kwenye Instagram pale bwana nilikuwa napitia pitia nikaona kiposti fulani hivi cha mjengo mkubwa, nikasema Ally B kaandika kwamba ni hizi nipe nikupe.
Nashukuru mwenyewe.
Mnaita nini ile?
Mali zangu.
Zinaitwa?
Ile bana niweka tu kwa mshamsha popo.
Anasema Ally B bana anacheza sana michezo, ndio maana kanunua nyumba, sio hela ya DJ.
Michezo sasa, unajua hiyo michezo ambayo naicheza source ni hela za DJ.
Ah, okay.
Kwa sababu michezo ambayo naicheza ni jinsi tu ya wewe kuweza kusave pesa. Unaweka ile hela yako ndio unakuja kuipokea hela hiyo hiyo ambayo umeweka.
Kwa hiyo unakiri kwamba unacheza sana michezo, si ndio?
Michezo ya mama Asumani. Nikuonyesha kwa simu. Na michezo 6 ambao mchezo mmoja kwa mwezi kuna ambao milioni 2, kuna milioni, kuna milioni 4.
Ambao mtu anatoka mtunga, watunga?
Inategemea sasa, kuna wengine tuko 10, wengine tuko 15.
Kwa hiyo kila mchezo milioni 2 au kila mchezo na kiasi chake.
Kila mchezo una rate yake. Mbaba mzima anacheza michezo ya mama. Huu ni upumbavu.
Ally B anacheza michezo kila mama.
Lakini mwazidi kila kitu. Mpaka
DJ anatuaibisha, DJ Ally B anacheza michezo kina mama jamani, tena inakuwa kuwaje DJ mkubwa, DJ star, DJ maarufu.
maarufu au unamata zaidi ukiwa na hela. Ukiwa maarufu afu uko mtee, watu wanakudharau. Kwa hiyo inabidi hichi kitu ni watu wazingatie sana. Umaarufu uendane na hela. Umaarufu ukiwa mtee utakufanya uishi kama digidigi. Kwa hiyo wakati wewe ni maarufu, tafuta alternative ya wewe kujua jinsi gani ya kusave pesa, tafuta alternative ya wewe kujua ni jinsi gani utaweza kuishi maisha ya kimaarufu. Yeah.
Turudi kwenye swali letu. Mwaka huu tumeanza mwaka, watu wamekuwa na fujo sana za kuonyesha mijengo tu. Mwaka jana tulimuona Mpita Msechu alionyesha mjengo, tumemuona pia ndugu yetu Mwijaku kaonyesha bonge la mjengo, inspiration kubwa kabisa kwa vijana.
Kweli kabisa. Kweli.
Ally B naye kaposti juzi mjengo, kasema tumpe hongera zake, tumpe maua yake. Kwanza hongera bwana Ally B kwa mjengo.
Mimi nashukuru sana kaka, lakini mjengo sio wangu.
Sasa unaposti mjengo ambao sio wako Ally B.
Sasa unapoishi, mahali unapoishi kwani mwenye nyumba kakupangia usipost? Mimi hapa ndo ninapoishi. Kwa hiyo kama mimi mahali ndo ninapoishi kaka, mimi ndo nina mamlaka nayo kwa wakati huo. Nikihama utaendelea na ratiba zako nyingine.
Sasa usiposti, kwa nini unaposti nyumba, unatupostia nyumba mwenye nyumba?
Sasa nyumba mwenye nyumba si ndo mimi.
Mwijaku tupostie nyumba yake gorofa, bonge moja la gorofa.
Kweli na nampa hongera sana sababu alichokifanya ni kikubwa. Pamoja na makelele yake yote yale, lakini mwisho wa siku ameprove watu wrong. So whatever you do, as long as you know your target, be you, do you, live your life. Mimi hapa mara nyingi sana napenda kuwahusia vijana, usiangalie mtu anakupangia kufanya nini. As long as unajua wewe ndo unalipa kodi yako nyumbani, wewe ndo unahudumia watoto wako, wewe ndo unajua watoto wanasomaje, Wewe ndio unajua unalalaje. Hamna mtu akukupangia jinsi ya kufanya ili upate pesa. Kwa hiyo mimi namuelewa sana bwana Mwijaku.
B imelala pale.
Ah, kwa bii Asumani.
Umekataa au?
Ah, sijui maana unajua kwenye kujenga bana, mhusika ndo ana mahesabu kamili.
Kwa hiyo wewe Ally B kwa mtazamo wako.
Inawezekana yeye B yake amepigwa na mafundi. Yaani kwa hiyo inawezekana kabisa kwa sababu inategemea, yani kusema B inawezekana kwa sababu gani? Mafundi wanaweza wakawa wamempiga. Yeye wanaambia kitu hichi. Mimi mwenyewe nimepigwa sana na mafundi. Leo natengeneza tenti hapo. Nimetuma fundi mmoja kaniambia bei ya tenti kwa mita ni 33,000. Alafu fundi mwingine kaniambia ni 22,000. Kwa hiyo huyu jamaa amenipiga 10,000 kwenye mita. Kwa kanipiga 10,000 kama 40,000 hivi. Kwenye mita kama 40 hivi. Kwa hiyo ndio huyu anakuja kufanya hiyo kazi. Sasa mimi kwa sababu tayari nao majibu yake, akishamaliza hiyo kazi ndio hela ishajilipa. Asumani tajiri.
Kwa Mwijaku wewe unavyo kwa mtazamo wako. Wewe nyumba si umeizoom ile vizuri, si ndio?
Mimi bana sitapenda kumuongelea sana.
Yaani kwa jinsi ambavyo unajua si hapa tuna inspiration kwa vijana. Mimi nimekuja Ally B na kuangalia sana. Naona jinsi ambavyo wanavyopambana, nikasema Ally B hapa kwa haraka haraka hapa lazima anaweza kuwa na mijengo hata minne mitano, lakini hata kama ana mitano basi kuna mmoja wa maana wa kwenda. Kwa sababu Mwijaku naye katuonyesha na nini, labda pengine Mwijaku anaweza katuambia bana, mimi nimejenga kwa B kadhaa, lakini mwisho wa siku Ally B kaizumu ile nyumba. Bwana Mwijaku, tuwa inspire tu vijana wenzetu bwana, haiwezekani hii nyumba kwenye B hapana, ni kiasi fulani au ni zaidi ya B kwa jinsi ambavyo wewe umeizoom. Kwa wewe najua ni mtaalamu, unafanya ujenzi, si ndio? Tunaelekea na sisi huko huko, tunajifunza kupitia nyinyi ambao pia mmetangulia. Kwa mtazamo wako, nyumba ya Mwijaku B atakuwa imepigwa kwenye wa mafundi tulikuwa tunamuibia tu kweli.
Asumani ni sema mnafiki Mwijaku ndugu yangu. Nasemaje? Imefika bei ile nyumba.
Imefika Asumani.
Imefika bana. Yeye ndo anajua mahesabu ya nyumba yake man. Wewe utampangiaje sasa? Kaka.
Sema hongereni, mnatuinspire.
Mimi nashukuru sana. Lakini mimi hapa mwanangu sikuamini, mimi nimepanga hapa.
Umepanga hapa.
Mimi hapa mimi nikija kujenga nyumba na mimi naekeza sana. Na investment vidogo vidogo vingi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye mzunguko wangu. Nikifikia kujenga nitasema, lakini kwa sasa hivi bado sijafikia kujenga.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.